Yesu anaikausha. Yesu anaikausha jioni ya leo. Kiu ya ulevi, ya uzinzi inakauka jioni ya leo, na matunguli yako yalete hapa tuyachome moto ili uwe salama kwa Bwana.
Amen. Tunaomba wote mlioko kwa nyuma kule msogee mbele. Upo muujiza wako Mungu ameuandaa jioni ya leo uweze kupokea. Usisite kusogea mbele kwa kumwangalia rafiki yako hajasogea. Sogea ukutane na muujiza wako, ukutane na uponyaji wako, ukutane na wokovu wako Bwana aliyokuandalia siku hii ya leo ya pili ya mkutano.
Hata wale ambao walikata shauri mtaani kwenye ushuhudiaji, mnaweza mkasogea. Wote walioko mbali, njooni, sogeni mbele kabisa maeneo haya, sogeni mbele kabisa maeneo haya, wala usiogope, adui asikudanganye. Mwenyewe unajijua hali yako ni mbaya, maisha yako umefungwa tumbo usai. Leo ni siku ya kufunguliwa kwako.
Amen.
Leo ni siku ya kufunguliwa kwako,
Amen.
na leo ni siku ya kupatanishwa na Mungu.
Amen.
Liko jina moja tu la Yesu.
Amen.
Liko jina moja tu la Yesu jioni ya leo.
Amen.
Liko jina moja la Yesu, jina lenye uponyaji na neema kuu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Kama umesogea mbele, hata unayesikia sauti hii hujasogea mahali hapa, kwa jina la Yesu ninakuita ukasogee mbele kwa ajili ya kukutana na neema ambayo Yesu amekuandalia leo. Unateseka kwenye magonjwa, unateseka kwenye dhambi, ndugu yako hawezi akakusaidia wala wazazi wala yeyote yule, isipokuwa ni jina la Yesu tunayemtangaza jioni hii ya leo. Na kama umesogea mahali hapa, tunaomba ufumbe macho kwa ajili ya kumheshimu Bwana.
Yes. Macho.
Kama umesogea mahali hapa, uko mahali hapa, umesimama mahali hapo hapo ulipo, mwambie mwenzako usinisumbue, ninafumba macho kumheshimu Mungu wangu aliye hai. Jamani, amina. Funga macho popote pale ulipo kwa ajili ya kumheshimu Yesu Kristo aliye hai.
Kuna mtu mmoja pengine leo ni siku ya kufunguliwa, ni siku ya muujiza.
Yes. Yes.
Usichezee nafasi hii.
Yes.
Leo ni siku ya kurejeshewa haki zako.
Ndio.
Unapata mimba inaharibika mara kwa mara, wewe sogea leo, sogea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Madhabahu zinavunjika hapa na watu watakuwa salama kwa jina la Yesu aliye hai. Hatuna Yesu wa kopi, tuna Yesu halisi tunayemtangaza.
Yako unasema nimechoka sasa kuendelea kuteseka kwenye uzinzi, nimechoka sasa kuendelea kuteseka kwenye uchawi, nimechoka kuendelea kuteswa na wachawi, usiku silali, kila siku mabati yanagonga gonga na uoni. Umechoka kuteseka kwenye ukahaba, umechoka kuteswa na kila namna ya uharibifu wowote ule, watoto hawezi wakasoma wakafika mbele. Mume wako kila siku ni ugomvi kwenye ndoa, ndoa yako haitulii. Unatamani jioni ya leo unasema nataka nimpe Yesu maisha yangu. Ninaomba unyoshe mkono wako mahali popote pale ulipo, hapo hapo ulipo, pasipo kusumbuliwa na yote yule. Tunaomba unyoshe mkono hivi, nyosha mkono kama mimi hivi. Unatamani kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono wako hivi.
Waangalieni watu walionyesha mikono,
Mashemasi, tunaomba mpite mwasogeze watu mbele walionyosha mkono. Au siogope, nyosha mkono hivi, nyosha mkono hivi, nyosha mkono hivi, nyosha mkono wako pasipo kumwogopa mtu.
waangalieni wote. Yesu anakupenda mno.
Nyosha mkono wako pasipo kumwangalia yeyote.
Yesu anakupenda. Nyosha mkono, nyosha mkono. Tunaanza na watu ambao wanataka kuokoka. Baada ya hapo tutawaombea watu wenye shida mbalimbali.
Au usiogope ya kwamba nitaambiwa nini.
Rikasha
Yesu anakuhitaji, upokee wokovu wako leo.
rika shakaria baba koriasa
Haleluya. Kwa utulivu huo huo ukiwa umefumba macho, unaweza ukanifuata sala hii ya toba kwa ajili ya kujiweka wakifu kwa Mungu.
parakash
Upo muujiza wa Mungu unatembea mahali hapa, na upo wokovu wa Mungu ameuachilia mahali hapa.
shakata rapatota shakata rikapo shakata
Unaweza ukanifuatisha maneno haya kwa utulivu kabisa.
rikapo shakata.
Sema: Bwana Yesu, Ninakuja mbele zako,
Nakuja mbele zako,
mimi ni mwenye dhambi, ninakiri makosa yangu.
mimi ni mwenye dhambi.
Ninaomba Yesu Kristo
Ninaomba Yesu Kristo
unisamehe kwa damu yako, uyafute makosa yangu yote niliyoyatenda
unisamehe kwa damu yako, uyafute makosa
Yote niliyoyatenda kwa kujua,
kwa kujua, na makosa yangu yote niliyoyatenda kwa kutokujua.
makosa yangu yote niliyoyatenda kwa kutokujua.
Bwana Yesu, ninaomba ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Bwana Yesu, naomba ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu.
Bwana Yesu, ninaomba uliandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Bwana Yesu, naomba uliandike jina langu kitabu cha uzima wa milele.
Kuanzia sasa, ninakiri toka kinywani mwangu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia sasa ninakiri toka kinywani ya kwamba wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kunipatia wokovu.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa na kunipatia wokovu.
Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo aliye hai, sema amina.
Naomba na kuamini katika jina la Yesu. Amen.
Tunaomba wachungaji msogee mbele, tukawaombee watumishi wa Bwana waliokubali kumpatia Bwana maisha yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Wachungaji, tusaidie kuombea watu hao katika jina la Yesu aliye hai. Rika shaka
Ninatangaza kwa damu ya Yesu Kristo uzima wa Mungu, ule uzima wa damu ya Yesu Kristo uliye hai.
pepo wachafu, mapepo wa dhambi, kila pepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, roho ya uzima, kila pepo mchafu, kila pepo mchafu, kila pepo mchafu, roho ya giza, roho ya tamaa, roho ya uzinzi, naikemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa iliyo katika jina la Yesu, ikatembee ndani mwako, ikatembee ndani mwako nguvu ya uzima kwa jina la Yesu Kristo. Ninataka uzima kwa jina la Yesu Kristo. Kila uharibifu wote hauna mamlaka juu yako, hauna mamlaka juu yako, hauna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe pepo, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu,
Uzima wa kimungu ulio hai kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uponyaji ikatembee ndani mwako, nguvu ya uponyaji ikatembee ndani mwako, nguvu ya uponyaji ikapenye ndani mwako. Yale magonjwa na uharibifu na yale mapando na maroho yote ya kuzimu aliyoyapanda ndani mwako yakaondoke kuanzia sasa.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo,
Ila aina ya nguvu zote za giza zilizopandwa ndani mwako kwa kujua au kwa kutokujua zikaondoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Nami nataka uzima kuanzia sasa.
Wote walioko ndani namzungushia ukuta wa moto, wala hakuna kafara, wala hakuna kuharibu mimba kwa jina la Yesu, wala hakuna uchawi wala ukanda wala kuharibu mimba kwa jina la Yesu.
Ibilisi hauna nafasi juu ya watumishi wa Bwana, Ibilisi hauna nafasi juu ya watu wa Mungu waliamua kumkabidhi Yesu maisha yao. Ninatamka uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kila maagano hayavunja roho za kuonewa za kuharibu mimba, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia.
Ninatamka nguvu ya Yesu ikapenye ndani ya miguu, mpaka kwenye nyayo, nguvu ya uponyaji, nguvu ya msalaba ikapenye ndani mwako kwa jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji kwa mama wewe, ninatangaza uponyaji kwa baba wewe, ninatangaza uponyaji kwa kaka wewe, ninatangaza uponyaji kwa dada wewe.
Wewe pepo unaotafuna watoto, toka achia kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nguvu ya uzima ikapenye ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Natangaza uhuru wako, natangaza uhuru wako, natangaza uhuru wako katika jina la Yesu.
Nguvu za kuzimu na nguvu za mapepo, kuzimu na roho za kiibilisi, mapepo yote yaliyojificha ndani ya miili yenu hayatafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Roho za kuonewa na adui naziapisha kwa jina la Yesu, naziapisha kwa jina la Yesu, ninaapisa kwa jina la Yesu, ninaapisa kwa jina la Yesu, ninaapisa kwa jina la Yesu.
Kila nguvu za mapepo na nguvu zote za uharibifu zimepita ndani mwako kwa jina la Yesu. Kaondoke kuanzia sasa.
Roho za kuonewa, roho za giza, roho za giza, pepo wa giza, pepo wa chafu, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu.
Kaondoke kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninataka uzima, ukapate uzima, ukapokee uzima jina la Yesu.
Haya, mlipokamata moto, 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 toka achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya jina la Yesu Kristo ndani mwako, uzima kwa jina la Yesu Kristo.
Madhabahu za ukoo, roho za giza, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu. Reka pasakata, rakaborosakata, kapasakata, rikapasakata, rikakasakata, riakabasakata, riakabosakata, rikapasakata, riakabataya, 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 pasakatakata, rakatakataka, shakatakata, riakabasakata,
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tukiwa tunaendelea kuombea hawa, yawezekana unasema mimi ni mgonjwa, yawezekana unasema mimi nyumbani mtoto wangu ni mgonjwa naumwa, yawezekana ukasema mama yangu, baba yangu nimemwacha nyumbani anaumwa, pasipo kujali na kuangalia, unaweza ukasogea mbele.
Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
Kama wewe ni mgonjwa unahitaji kuombewa kwa jina la Yesu Kristo.
Ila pepo la presha, hiyo presha inayokutisha, hiyo presha, hiyo presha, Inayopanda tunaikamata, tunaizuia. Hiyo presha inayozidi tunaikamata, tunaizuia kila vifungo vyote vya adui kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ya tumbo, roho za mateso, kila ya tumbo ya mkataa inakausha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya tumbo, roho ya mateso inakamata, inakausha katika jina la Yesu. Mfumo wa damu, mfumo wa nyama, mfumo wa mifupa, naweka sawasawa katika jina la Yesu. Hiyo presha weka sawasawa kwa jina la Yesu. Hiyo vidonda na viponya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu hai. Rukabashakatalala. Asante Yesu kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji Bwana. Asante kwa uponyaji Jehova. Oh, unatosha Bwana.
Watu wa vyombo, watu wa vyombo, asante.
Unatosha Jehova. Unatosha Mfalme.
Watu wa vyombo, asante. Watu wa vyombo, asante.
Rakapashikakata.
Watu wa vyombo, watu wa vyombo, asante.
Rikakulia masaya.
Watu wa vyombo, asante. Kama uko mahali hapa unasema nyumbani nimemwacha mgonjwa, au hapa hapa ulipo unahisi una ugonjwa, unahisi kuna nguvu fulani zinakusumbua, unahisi hauko vizuri kiafya, unaweza ukasogea mbele. Haijalishi umeokoka hujaokoka, umempa Yesu maisha yako hujampa, sogea mbele. Kuna nguvu ya Mungu inapita mahali hapa, kuna nguvu ya Yesu. Yesu tunayemtangaza yuko mahali hapa na anaachilia uponyaji jioni hii ya leo.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Pasipo kuangalia nani anakuona, nani anakuangalia, unaweza ukasogea mbele.
Katika jina la Yesu. Nalituma neno la Bwana.
Kuna mtoto wako anaumwa nyumbani, unahitaji akapokea uzima, sogea mbele.
Nalituma jina la Yesu. Naituma damu ya Yesu.
Kuna mama yako anaumwa, unahitaji akapokea uzima, sogea mbele, usiombewe.
Naituma jina la Yesu. Naituma damu ya Bwana. Ikaweke miguu sawasawa. Hicho kiuno, hicho kiuno na kitengemasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unahisi ni mgonjwa, ukimwi, una kisukari, unahitaji uponyaji, sogea mbele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Hicho kiuno, hiyo mifupa, hiyo miguu, hiyo ganzi ya uzee naikausha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uzima kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, umefanya, umetenda katika jina la Yesu aliye hai.
Ninatamka uzima wa kimungu kwa jina la Yesu. Ninatamka uzima wa kimungu kwa jina la Yesu. Ninatamka uzima wa kimungu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu aliye hai.
Mungu kwa jina la Yesu. Uzima wa kimungu kapenye kwa jina la Yesu. Ninatamka nguvu ya uponyaji kwa jina la Yesu. Nguvu ya uponyaji kwa jina la Yesu. Rikoshikaraka
Katika jina la Yesu.
Kapenye kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ikapenye ndani mwako.
Ilo pepo la upofu la kunyemelea, ilo pepo la upofu, acha kuuma, hayo maumivu hayafuta kwa jina la Yesu, hayafuta kwa jina la Yesu, hayafuta kwa jina la Yesu, hayafuta kwa jina la Yesu.
Tangaza uzima.
Ninaamuru hayo maumivu yanyamaze kwa jina la Yesu, hayo maumivu yanyamaze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatavaa miwani tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vipofu wanaona, viwete wanatembea. Bwana, Yesu, kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili yako tunawe Bwana Yesu kaponya, tunawaponya wenye vipofu, Bartimayo kipofu, Yesu aliponya hata sasa Yesu baruka, Yesu kaponye katika jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka uzima. Ukapokee uzima kwa jina la Yesu. Rakashaka.
Mnaisikia sauti hii. Mkutano wetu pia kesho tunaendelea. Waalike majirani zenu wote wenye shida mbalimbali, wataombewa na watafunguliwa hapa hapa. Waalikeni watu wote wenye shida mbalimbali, ikiwa kuna wagonjwa wamelala, wamepooza, wenye shida mbalimbali zote ambazo madaktari wameshindwa, waleteni hapa. Tumemleta Yesu tena miujiza, atawafungua. Mahali ulipo, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono juu, alafu sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako.
Siku ya pili ya mkutano tumeona uwezo wako na nguvu zako ambazo Bwana umeachilia jioni ya leo kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili yako mwenyewe.
Siku ya pili ya mkutano tumeuona uwezo wako kwa nguvu zako ambazo Bwana umeachilia jioni ya leo kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili yako mwenyewe.
Wewe Yesu, unisaidie, uniponye na familia yangu na jamaa yangu, wote wanaoumwa huko nyumbani, Yesu waponye, Bwana waponye, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu, unisaidie, uniponye na familia yangu na jamaa yangu, wote wanaumwa huko nyumbani, Yesu waponye, Baba waponye, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Yesu, Nitaomba kwa ajili ya kushukuru.
Asante Yesu.
Asante Bwana kwa neema yako, tunakushukuru kwa ajili ya uzuri wako, tunakushukuru kwa uaminifu wako e Bwana.
Baba, asante kwa wema wako na uaminifu wako. Ninalibariki jina lako na kulitukuza.
Bwana wewe uinuliwe, uinuliwe Bwana, uinuliwe Jehova.
Asante kwa muujiza wako uliofanya siku ya pili ya mkutano huu Bwana, mahali hapa Udindivu.
Asante kwa ajili ya yote uliyotenda hapa, wala sio sisi.
Baba, niseme nini zaidi ya kukusifu na kukutukuza?
Wewe umetenda Bwana, wewe umetenda Yesu, wewe umetenda Jehova.
Baba, niseme nini zaidi ya kulibariki jina lako? Baba, niseme nini zaidi ya kuliinua jina lako?
Roho yetu isiinuke, roho zetu zisiinuke, tukajiona kuwa sawa na wewe.
Kwa uwezo ulioachilia kwa watu wako Bwana. Baba, inakataa roho za malipizi kwa kila mmoja mmoja anayeondoka mahali hapa.
Wewe ni Bwana unayepingike, wewe ni Yesu unayetawala.
Inakataa roho za uharibifu, inakataa roho za visasi kwa kila mmoja mmoja.
Asante kwa ajili ya watu wako mahali hapa, asante kwa ajili ya ufunguo wako hapa, katika jina la Yesu.
Baba, ukamwage nguvu yako, ukashushe neema yako, ikapite kila mmoja mmoja.
Ninaamini Bwana Udindivu inapona, ninaamini Udindivu itakuwa salama.
Nguvu zote za ibilisi, roho zote za kichawi, roho zote za uharibifu hazitandoa, hazitatindua watu wako.
Roho ya chuma ulete tunazing'oa kwa jina la Yesu.
Ina misingi yote ibilisi iliyochora kwa ajili ya misingi yote iliyo
Roho ya chuma ulete tunang'oa kwa jina la Yesu. Kila mapando mabaya ya wachawi na waganga roho kasakaraba ninang'oa kabisa katika jina la Yesu aliye hai.
damu ya jina la Yesu Kristo inaivunja na kuiharibu makao yote ya kuzimu, makao yote ya ibilisi, Udindivu Mapinga Bagamoyo inakataa kila uharibifu wote wa kuzimu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Jehova, asante Jehova,
Nikiomba damu yako Yesu ikawafunike na watu wako wanapoondoka mahali hapa Baba, ukaachirie nguvu yako, ukaachirie ulinzi wako kila mmoja mmoja anaporudi majumbani kwao, hata wakati mwingine tunapokutana tena kwenye sinema Bwana, ukaendelee kuonekana na kuachilia uponyaji kwenye sinema, ukajidhihirishe, achilia neema yako kwa watu wako hadi ndivyo Baba, ili jina lako likatukuzwe, jina lako likainuliwe, jina lako likatukuzwe Baba, nguvu yako ikajidhihirishe tena na tena, hata kwa siku ya kesho na kwa siku nyingine zinazokuja mpaka mwisho wa mkutano, ukaendelee kuonekana, ukaendelee kuyatimiza mapenzi yako katika jina la Yesu.
asante Jehova, asante Roho Mtakatifu.
Kila mwenye pumzi na aseme amina.
Amen.
Kama umempokea Yesu, kama umempokea Yesu jioni ya leo, watu wa vyombo asante, watu wa vyombo asante. Kama umempokea Yesu na haujaandikwa au kuchukuliwa na mtu yeyote yule, tunaomba ugeuke hapo pembeni ukaweze kuandikwa jina lako, na Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni awabariki nyote katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi, mshangilie tena Bwana kwa makofi. Tunaendelea kukualika tena katika.